Bwana, huyu jamaa hapa anaitwa Chris R4. Chris R4 ni moja kati ya waigizaji kutoka Bukavu, lakini ukiacha kazi yake ya uigizaji anafanyaga pia hii hapa, unaona eh? Na hapa yuko anatengeneza studio, unaona, yuko anatengeneza studio inaitwa Actus on Time, ndio studio ambayo yuko anatengeneza pale, maanake kuna ungaunga kitu pale. Kangu anaitwa Chris R4. Ya, kama utakuwa tuna kitu ambao ulikuwa unahitajia kutengenezee, basi usiku na sita bwana, lazima umtafute. Unaona eh? Anakuwa anapambana sana, iko natengeneza kitu inaitwa studio inaitwa Actus on Time, ndio yuko anatengeneza hapa. Ni hatari nakwambia. Asante. Huyu hapa ukimtafuta basi unamtafuta Chris R4. Mwanangu salama salama eh?
Salama kabisa. Yeah.
Naona unachanganya vitu pale.
Yeah. Unajua tena maisha ni kupambana ndugu yangu.
Pambana kabisa. Unajua si nilikuwa sijui kama ukiacha sinema unakuwa unafanya vitu kama na hivi hapa, sikuwa najua kabisa.
Kuacha sinema mimi ni mfanyakazi kabisa.
Fanya kazi bora.
Mimi ni mpambanaji.
Kweli eh?
Ya, sema kweli ni maisha haihitaji ukaa chini.
Kabisa.
Maisha inahitaji uikae, ufikirie vizuri, pia upambane zaidi ya kawaida.
Kabisa. Maanake niseme kwamba msanii anapaswa ikaa, na akikaa basi anakuwa anatumika kazi nyingine kuacha sanaa.
Ya, usanii sio kamba. Of course.
Okay.
Before inabidi msanii aelewe kuwa kinachomfanya yeye atoke ni nguvu anayotumia yeye.
Okay. Okay.
Na nguvu inahitajika kutumiwa ni pesa.
Okay.
Na pesa itaotoka wapi wakati wewe mwenyewe umelala?
Kabisa.
Lazima utumie akili ya ziada.
Yeah.
Yes. Unafikiri hizo kazi zote tunazoziona zangu zinaondokaje sasa?
No, hapo sasa. Kabisa.
Inawezekanaje bila pesa?
Kabisa yani.
Wengine tunapata ni haya.
Kabisa.
Ya, tunapambana tu, ndio maisha Mwenyezi Mungu labda ametujalia.
Yeah, kabisa.
Ya kesho ajua yeye tu.
Ya, kabisa. Kangu anaitwa Chris R4 yule pale. Chris, tunashukuru sana kwa siku ya leo ndugu yangu.
Ya, asante sana.
Okay.